Wakati tunayafanya haya, kuna maneno maneno yanayotoka kwa wapinzani huko yenye lengo la kutukatisha tamaa. Nataka leo niwaambie hadharani kwamba mimi siyumbishwi, sijawahi kuyumba wala sitoyumba. Maneno mnayoyasema kwanza ni uongo. Wamesema juzi katika maneno yao, wanasema Zanzibar imeongeza deni, inakopa sana siku hizi. Tumeongeza deni kufikia trilioni 2.3 kutoka mwaka 2020 hadi sasa, ambalo ni ongezeko la asilimia 208. Nataka niwafahamishe ukweli wa mambo, ndugu wananchi, maana propaganda nyingine zinatiwa uongo ndani yake ziwe tamu. Wakati tunaingia madarakani, deni lilikuwa ni bilioni 800. Baada ya miaka minne sasa hivi tunavyozungumza, deni limepanda mpaka trilioni 1.2, ongezeko la asilimia 50, sio 208. Lakini sitoshe, wanasema kila Mzanzibari kabebeshwa sasa hivi deni la shilingi 119,000. Lengo lao ni kutengeneza sura ionekane sote tunadaiwa. Lakini nataka niwaambie kwamba ambacho hawakusema hawa ndugu zetu ni kwamba wakati serikali inakopa, na tunakopa kwa nia njema kufanya hii miradi ya maendeleo, tuna akaunti maalumu ya kulipa madeni. Mbona hawaizungumzi? Leo wakati tunazungumza, ndugu zangu, ndani ya akaunti ile ziko dola za Kimarekani tulizokuwa nazo milioni 250, sawa na shilingi bilioni 600. Sasa kama unazo kwenye akaunti yako bilioni 600 na unadaiwa trilioni 1.2, maana yake ni nini? Maana yake deni lako linahimilika na unaweza kukopa tena na tena. Na kizuri zaidi, ndugu zangu, kila mwezi tumejiwekea utaratibu maalum. Kila mwezi tunatenga dola milioni 10 kuweka kwenye akaunti hiyo. Kwa mwaka ni dola milioni 120, sawa na shilingi bilioni karibu 300. Sasa kama leo tunadaiwa trilioni 1.2, ndani ya akaunti yetu tuna bilioni 600, maana yake zilizobaki tunaodaiwa ni bilioni 600. Uwezo wetu wa kuzipata hizo shilingi bilioni 600 tunazodaiwa ni miezi miwili. Kila mwezi tunakusanya bilioni 300. Tunaogopea nini kukopa ili tufanye miradi ya maendeleo? Halafu niwaulize, ni nchi gani duniani ambayo haikopi? Hao wakubwa hao, Marekani na Uingereza na Ufaransa, ndio wenye madeni makubwa kuliko sisi hapa. Lazima ukope ili mradi tu uwe na uwezo wa kulipa. Sisi tuna uwezo wa kulipa kwa sababu kila mwezi kama ninavyokuambieni tunatenga karibu bilioni 300 za kulipa madeni. Tuna wasiwasi gani? Waache uongo, waache unafiki, waache uzandiki, waache fitina.